Wanasema baba sasa akuje aongee na nyinyi.
Hello? Hello? Kibera hoye! Kibera hoye! Vijana hoye! Asanteni sana. Nilipata habari ati Toi Market imechomeka. Mimi nikapata huzuni kubwa sana. Manake hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya nne, ni mara ya tano Toi Market kuchomeka. Mimi 1996 kama mbunge wa Lang'ata wakati yule nilikuja kumenyana na hao watu hapo. Ilikuwa Toi iende wakati ile siku hiyo, na tukasema la, haiwezi kwenda. Hawa wanyakuzi walikuwa wameanza mapema sana wakati ile ya Nyayo, tuliwazuia. 2007 walirudi tena, wakajaribu yote haya yote, tukawazuia mpaka sasa. Sasa mimi nataka kusema ya kwamba hii iwe ni mara ya mwisho ambayo Toi imechomeka tena. Tayari nimeongea na gavana na nimemwamurisha hii. Nimesema Toi Market kwanza, nataka itangazwe ya kwamba hii ni umma ya Nairobi County, alafu ijengwe na pesa ya county ya Nairobi, ili hawa wanyakuzi wajue kwamba siku zao sasa zimehesabiwa. Na ni wote ambao wanajulikana. Kama ingekuwa wamefanya yale walifanya mwaka ile ingine, hawa watu tayari wangekuwa wako ndani. Sio wanajulikana? Wanajulikana. Kwa hivyo sisi hatuwezi kukaa kuona kila mara kwa mara wafanyabiashara wanapata hasara, bidhaa zao zinachomeka ovyo ovyo namna hiyo, ati watu wanatoa mchango hapa na pale, kuna kwa huruma. Hii ni kitendo cha unyama ambayo tunataka kuzika kwenye kaburi la sahau, ili wafanyabiashara wao wanafanya biashara kama wako na hakika ya kwamba wataamka kesho na biashara zao zitakuwa ziko. Maanake hawa ni watu wa chini, watu maskini ambao wanapata pesa kidogo sana. Sasa sisi tunasema haya mambo ya unyama, vitendo vya ukaidi kama haya tunataka tuzike. Tuzike. Hii ndio Kenya mpya tunataka kujenga. Kwa hivyo poleni sana. Juzi mimi nilituma chakula, mlipata? Mlipata? Sasa leo nimeleta vifaa vya kujenga. Viko hapo. Na vile vile nimekuja na hawa watu wangu, simeona hawa? Nimeletea nyinyi vile vile pesa kidogo. Nitapatia mwenyekiti, atajua vile atagawanya milioni 1. Hello. Tunataka muendelee kufanya biashara zenu kwa njia ya taratibu, bila kukuwa na hali ya wasiwasi. Poleni hapo, poleni hapo kidogo. Sasa nataka kusema maneno muhimu zaidi. Sisi mliona tulisema maneno mengi huko. Nataka kutoa shukrani kwanza kwa nyinyi watu wa Kibera kwa kujitokeza wakati tulisema watu watoke nje wafanye maandamano. Si mlitoka? Mlitoka. Alafu jamaa akauliza sisi, akasema Raila ndugu yangu, tafadhali tuongee. Tukakubali. Tukapeleka kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na wakili Otiende Amollo kukutana na wale watu.
Kule walipoona waenda kule kwa mazungumzo, ukakuja ujeuri. Watu ambaye hawataki mazungumzo, nataka tu kuharibu wakati hapa na pale. Watu wetu wakachoka nao watu. Manake swala muhimu zilikuwa ziko nne. Moja ilikuwa gharama ya maisha wananchi, bei ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, bei ya stima, karo ya shule, sivyo? Pili, tukaongea mambo ya kuundwa upya ya tume ya uchaguzi ya IEBC. Tatu, tukasema mambo ya saba kufunguliwa, kukaguliwa. Alafu nne, tukasema mambo ya vyama vyetu vya Azimio, ODM, Wiper, Jubilee, DAP na kadhalika. Tukasema wacheni na vyama vyetu, wache mambo ya kununua wabunge wetu kupeleka ngambo yetu. Haya yote walipoenda kaanza kuongea, wakaanza kuleta ujeuri mingi zaidi. Watu wetu sasa wamechoka. Mambo ya gharama ya maisha sasa wameleta matusi. Hii mswada ambayo wameleta ya pesa, finance bill, iko mbele ya bunge, wameanza kuongea siku ya leo leo. Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo, kila kitu itapigwa ushuru sasa. Pesa ile kile ambayo inaitwa VAT kwa mambo ya mafuta wanazidisha maradufu. Ilikuwa 8% na kwenda kwa 15%, mara mbili. Bei ya mafuta ya petroli ya dizeli itaenda juu na shilingi 10 na kadhalika. Na hiyo kishaenda juu, kila kitu bei yake itaenda juu pia mjini. Sasa wamesema hata kama biashara yako imechomeka hapa, ukipata pesa kutoka kwa insurance, yani bima, unatoa ushuru 15 kwa mia. Unajua? Sikia hiyo? Acha wewe ni biashara pale ya kinyozi, kunyoa watu, wale kina mama kurembesha watu, kusukasuka nywele, utatoa ushuru. Kama wewe unafanya biashara ambaye kila siku unapata shilingi 1370, utakuwa unatoa ushuru kila siku. Sasa jamaa, mwaka uliopita walikuwa wanaongea juu ya mambo ya mama mboga. Si mama mboga ni biashara ya shilingi 1000 kila siku. Walikuwa wanaongea juu ya boda boda, sio? Aljuma mahasla. Hiyo lugha ilienda wapi? Hii finance bill ikikuja hapa, Wakenya watakuwa mahabusu ya kupiga ushuru peke yake. Hakuna mtu ambaye amekataza serikali kutoa ushuru. Tayari iko pale msingi ya kutoa ushuru. Serikali ya UHURU ilikuwa inatoza watu ushuru na ilikuwa inafanya kazi, sikuwa inafanya kazi tangu wakati UHURU ulikuwa pale mpaka ilipoacha. Uliona siku nyingine kama mshahara ya wafanyikazi imechelewa. Mliona? Mliona kama walimu hawajapata mshahara? Umeona hiyo? Walisema UHURU aliwacha hazina kama iko wazi. Miezi 8 sasa ikiwa kama wanarogota ushuru, hiyo pesa imeenda wapi? Sasa unasema wanataka kuzidisha ushuru ndio kujenga manyumba. Manyumba zilikuwa zinajengwa hata na ile ushuru ya UHURU pekee, ya UHURU.
Nani ana kwake?
Kujenga nyumba kwa maskini mimi ndio nilileta Slum Upgrading Program. Nilipokuwa mimi waziri wa barabara na ujenzi na manyumba, ndio nilileta mambo ya kujenga manyumba kwa maskini. Tukaleta, tukasema tuanze hapa Kibra. Wakaenda mahakamani, wakasimamisha hapa na pale, mpaka baadaye tulipopita namna hii, tulianza pale huku chini. Tuliwacha pale huko chini.
Tulileta ushuru, tulizidisha ushuru, tulianza kujenga bila ushuru. Hiyo ushuru kama unataka kuleta, kwanza watu waketi chini wazungumze, waelewane vizuri. Unasema hii ni wewe unatozwa kwa sababu unataka ujengewe nyumba, lakini mwajiri wako anatoa kwa sababu gani? Nyumba gani ambayo anataka? Sasa there must be a national dialogue to discuss and to agree so that we put infrastructure in place. Hii pesa ambayo unataka kutoza watu inaenda kwa zina gani? Inaenda wapi? Haya yote hakuna mpango ambao walikuwa wameweka hapo sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumesema hiyo tumepinga. Na tumepinga mpango mengi ambayo jamaa wameweka kuzidisha ushuru. Shida ya Kenya sio idadi ya ushuru ambayo inatozwa. Shida ni wizi wa mali. Pesa ikiingia pale inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Hata ukiweka maradufu bado hiyo pesa haitapatikana. Sasa tumemwambia jamaa, shikeni wale wezi, zibeni pale pale zile mashimo pale ambayo pesa inavuja, na pesa itakuwa iko ya kutosha. Hiyo ni mpango ambayo Bwana Magufuli alifanya kule Tanzania na kainua nayo uchumi kule Tanzania. Sisi kama tungekuwa tumeshika wakati huu, mambo yangekuwa tofauti kabisa. Lakini hawa jamaa ni mayatima ya Nyayo. Hawana namna ya kushirikisha ushuru. Isitoshe, huyu mwingine bwana anaita Bwana Gachagua. No, anasema ati Kenya ni kampuni, ati kuna watu wana hisa, wengine wana hisa mingi zaidi, wengine hisa kiasi, wengine hawana hisa. Ati yeye kazi yake ni kukaa pale kama mtu wa mkono. Ukiota wewe huku kwa mstari, anauliza wewe una hisa ngapi? Sasa kama wewe huna, anatoa wewe na kurudisha wewe huko nyuma, analeta mtu mwingine. Tunasema sasa, kama wewe huna hisa, unatoa ushuru ya nini? Si ushuru wanarogota kwa kila mtu bila ukabila, kabila, sio sivyo? Lakini ikifika wakati ya kuajiri watu kazi, kabila yao peke yake, kabila yao peke yake. Sio ni matusi, sio ni matusi. Sasa hajui jina ya Onyango, hajui Mutua, hajui Wanyama, hajui Hamisi, anajua ni nani nani peke yake. Unajua hiyo? Unaona hiyo? Tuambie Bwana Gachagua, wewe, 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 achana wewe wewe. Tunaona vizuri. Kwa hivyo sasa tumesema mambo ile ingine ambayo tulisema ni mambo ya kufungua nyungu ile saba, ili ionekane ni nani alishinda Uhuru kwa uchaguzi. Maanake mliona Chebukati au Chebukati kule akikuwa kama mwendawazimu, si mlimwona yeye? Chebukati na wawili walisema ni Ruto, Cherera na watatu wakasema ni tatu na nne. Ipi ni kubwa? Ipi ni kubwa? Hii ndio sababu sisi tumezidi kuambia kwamba kama mnataka kuendelea mbele, fungueni saba, tukague saba sawa sawa. Mnakubali? Mnakubali? Wabunge wengi zaidi. Mlengo wa Azimio tulipata wabunge wengi, karibu wabunge 10 kushinda bwana Kenya Kwanza, lakini wameanza kila mara kununua wabunge wetu, wanavuka pande ile. Sasa wanataka kuchukua Jubilee. Tumekataa, tumekataa, tumekataa wachana na Jubilee. Tumewambia wale wabunge, umalaya wa siasa mpaka ishe. Kama unataka kuingia kubaki ndani ya bunge, turudi kwa wananchi, kura ipigwe. Mko tayari wananchi? Mnaunga mkono? Hello? Hello? Sasa Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda, itakuwa ni parapanda mwanzo. Mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa anaonya ati oh, hakuna maandamano imekubaliwa, si bana. Bwana Kithure Kindiki, Bwana Kindiki, rudi kwa shule, soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number one, wao ndio wako sovereign, wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Kwa hivyo Wakenya watatumia uwezo wao na uwezi kuwakataa, ama sivyo? Mtakuwa tayari? Mko tayari? Wakibira, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Azimio! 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 Asanteni sana.
Mko tayari? Hiyo ni kuonyesha na
Sasa
Maandamano ni lini?
mabati tunayo, nimeleta vilevile na bao ya kujenga nayo.
Eh, man. Maandamano ni lini?
Sawa sawa. Okay?
Maandamano ni lini? Wacha wakate vichwa hapo.
Sawa sawa.
Mara makuru Raila kik rodhre piny ka.